Just start.
Okay. Leo tumesanyika hapa Wizara ya Afya, Wizara ya Huduma za Jamii na kitengo cha polisi kutoka National Government na partners, wafadhili, kujadiliana maneno kuhusu ya bill ya SGBV. SGBV ni kero kubwa kwa jamii yetu hapa Kakamega. Unapata inasababisha watu wetu kupata ugonjwa wa ukimwi. Pia inasababisha watoto kutoendelea na masomo, haswa wasichana ukipata mimba. Leo tunajadiliana hii bill ikiweza kupitishwa na gavana wetu mpendwa, itazuia mimba za mapema na pia itazuia kuambukizwa kwa ukimwi na pia itafanya watu wetu haswa wamama kuishi vizuri kwa hii katika Kakamega.
Na kwa kabla ya hapo.
Hii sasa inangoja public participation alafu ipitishwe na governor. Vile umesema, hii kaunti yetu ya Kakamega iko na visa vya SGBV na pia visa vya mimba ya mapema kwa wasichana wetu na pia maambukizi ya ukimwi. Hii mswada ikishapitishwa, tuna uhakika kwamba itarudisha chini ama itapunguza hizi mimba za mapema na pia kuambukizwa kwa ukimwi na pia hiyo kudhulumiwa kwa jinsia, kwa sababu tuko na vipengele hapa ndani yenye mtu atapohusishwa na hii kudhulumu wa jinsia atachukuliwa hatua kali na sheria ya hii mswada. Hii mswada ikishapita, tuko na kamati yenye mimi kama waziri wa afya nitaunda. Hiyo kamati tutakuwa na waziri wa afya, waziri wa fedha mwenye atakuwa anakaa ndani ya hii kamiti. Hii kamiti itapendekeza ile kiwango cha pesa chenye itakuwa kuwekwa kwa budget, na waziri wa fedha atajibika kuweka pesa. Na pia tumesha pitisha hii mswada chini ya County Assembly, na pia wao wamekubali kwamba ikishapitishwa na gavana, wataweka pesa inatosha ku make sure hii mswada inatekelezwa vizuri. Mikakati zimeshawekwa kwa hii mswada. Tutakuwa na vile umesema rescue houses ama safe houses. Tuko na mbili sasa na tutaendelea kujenga zingine. Na pia vile nimesema hapo awali, tuko na adhabu kali sana kwa hii mswada yenye mtu yote atapatikana akikiuka sheria atachukuliwa hatua kali ama kutoza fine. Pia tumehusisha idara ya polisi, tumehusisha idara ya watoto, tumehusisha idara ya gender, youth na wafadhili wote wenye watakuwa waangalifu wa huko mashinani kuangalia kwamba dhuluma yoyote ya kijinsia inakuwa reported na hatua inachukuliwa vilivyo.
Asante sana kwa hilo swali. Kwanza kabisa nimesema jina langu naitwa Isaac Kiptebis Chemrokok. Kwa idara yetu ya polisi katika mkoa huu Tumeweka mkakati kabambe. In fact, as for we are talking now, tumeweka gender desk hapa kwa Central Police Station ambayo itakuwa inahusisha kushughulikia haya mambo. Kitu ingine, maybe within the whole region, yeah, mkoa wote kama Vihiga, Kakamega na upande ya Busia hata na Bungoma, tumeanzisha hizo gender desk ambazo inahusika tu na gender based violence issues other than ile ya children's department ambaye tumeweka kila pahali. Kwa saizi mkoa huu ambayo mkubwa wangu wa region Mr. Langat Kiprono ameomba msaada ili tuanzishe kujenga hapa kituo kubwa ambayo itakuwa naweza shughulikia hao watu ambayo wameathirika na haya mambo ya gender based violence. Tumeandikia washirika ambao wanahusika ili tupate kuweka hiyo msingi ya pahali inaweza kushughulikia hao watu hapa Central Police Station. Na vile mnajua hapa Central ndio regional headquarters yetu, so tunaanzisha hapa alafu tutaingia kule mashinani pia. Challenges ni nyingi, kuanzia culture. Tumebaini kuwa watu wengi hawapendi sana kueleza haya mambo yakitendekewa, especially mkoa huu, na especially kama mfano mzee anapika mama, mama anachukulia kama ni kawaida, especially upande huu wa Western. Hiyo ni kitu moja ambayo tumewahi kutofautisha na kwengine penye tumefanya kazi. Pia kuna mambo ambayo kadha wa kadha inatendekea like cases za defilement ya watoto. So watu tend kufanya haya mambo yawa ni ya kinyumbani, ya wanasuluhisha nyumbani. Nikisema hata jana hivi mimi nimekuwa nazunguka mkoa huu kwa sababu haya mambo especially ikitendeka hivyo inahusisha uhusiano. Unakuta cases mingi vile waziri amesema inahusika sana na mkoa huu. Mimi nimeenda nikiangalia vitabu za polisi zile mnajua naitwa OPs, kuangalia types of crimes ile inafanyika inaripotiwa. Nilistuka kuwa defilement iko juu sana na assault cases, na inahusisha sana sana gender issues, inazunguka familia, watoto na jamii kwa jumla. So polisi tunapata pia changamoto kwa sababu unavyojua polisi wengi pia ni watu wa umri ya mdogo, na tunajaribu sasa kuweka hawa katika hali ya training ili wazoee kuhandle issues kama haya. So haya pia tumeweka mkakati na tunaendelea kuongeza zaidi ili wale wanaohusika na kutatua haya mambo ni watu wamekomaa pia kwa kazi na ni watu wamehitimu kulingana na masomo.
Sawa. Na pia tuko associated pia na Access to Medicine, it's an organization. Na sisi kama mashirika za zisizokuwa za kiserikali huwa tuna partner closely na mashirika zingine za faith based na pia serikali kuensure that tunajaribu kureduce hizi cases za gender based violence. Utapata kwa wingi hii imekuwa one of the main issues ambayo ina affect watu wa Kakamega na Kenya kwa ujumla. That's why tumekuja pamoja kusupport serikali na other mashirika zingine kama za faith based organizations to ensure that tuna reduce hizi cases za gender based violence. Na sisi our main focus inakuanga kwa sexual gender based violence kwa sababu shirika letu ni la health based organization.